Tumecheza mchezo, malengo yetu yalikuwa ni kufanya vizuri katika huu mchezo, lakini niseme tu mechi ya leo tumefeli. Kuna kipindi vijana wetu hawakuwa katika hali nzuri ya kimchezo, lakini kama unavyojua Mtibwa walikuwa ugenini. Kama walikuwa ugenini, maana yake walikuja kama kujilinda, lakini kuna maeneo tofauti tofauti walikuwa wanatumia counter attack, na tunafikiri wametumia counter attack mbili imetuhukumu. Mwisho wa siku tuseme tu kwamba tunajipanga kwa ajili ya mchezo unaokuja, hatukati tamaa. Mwisho wa siku ni hivyo tu, kitu kama hicho.
Watu wana hofu kushika kutumia uwanja wa nyumbani.
Ni kweli lazima wahofu kidogo kwa matokeo ambayo tumeyapata. Kama nilivyokuambia, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao mara nyingi matokeo yake yanabadilika badilika. Sasa kama yanabadilika badilika, hatuna njia nyingine ya kufanya, lakini kikubwa sisi kama makocha tutakaa na wachezaji kwenye uwanja wa mazoezi, mwisho wa siku tufanye vizuri katika mchezo unaokuja.
Safu ya ulinzi imeonekana kuwa ni changamoto mwalimu, unaenda mchezo wa marejeano mara nyingi, na baadhi ya wachezaji tukaona ambao wamekuwa wakiamua baadhi ya michezo wamekosekana. Hili pia limekuathiri au unajipangaje na hao kuto kuwepo kwenye michezo inayokuja?
Ni kweli kama unavyojua tulikuwa na wachezaji karibuni watatu wanne walikuwa key player afika na maumivu. Ukimchukulia mfano kama Nurdin Chona, Vedastus Muyambi, Doto Chabani leo kacheza, lakini bado hakuwa katika hali yake ile ya kawaida. Kwa tuna shida ya majeruhi, lakini sasa mwisho wa siku tunafanyaje? Hawa waliokuwepo inabidi watu wa train wana wacheze. Kama unavyoona leo tumemtumia Jumanne Fadhili na Ezekiel Mwashilindi kucheza maeneo ya nyuma.